Asubuhi asubuhi, kwani kuna nini?
Hivyo dada, unajiona wewe nani? Sijaja hapa kwa ajili yako, nimekuja kwa ajili ya huyo dada yako. Naomba unitie huyo dada yako sasa hivi, namtaka hapa.
Kwani wewe ni nani? Mbona umekuja kwa jaziba hivi?
Sitaki ugomvi na wewe. Nimekwambia niitie huyo dada yako. Niitie dada yako, sina shida na wewe, nina shida na dada yako.
Ah, we nawe basi, ngoja kwanza nikamwite huko ndani huyo dada.
Karibu.
Samani dada, sikujui hunijui. Nimetoka huko nilikotoka, nimeelekezwa kwamba wewe ndio unayetembea na mume wangu. Dada, nakusihi achana na mume wangu. Nakusihi tena kwa mara nyingine, achana na mume wangu kabla jambo baya halijakukuta, na usije ukanilaumu baadaye.
Mimi natembea na mume wako? Kama natembea naye sawa, sikanifuata mwenyewe. Labda kuna vitu umtimizie ndio maana kanifuata mimi huku. Koo, jiangalie kama kufuata kanifuata ndio. Koo, natakaje sasa?
Badala ya ujishushe kwa ulichokifanya, unanijia sauti ya juu kabisa. Umetoka na mume wangu, alafu nakuja hapa nakuuliza kiustaarabu, unaniletea nini? Unanipandia mimi juu. Dada, nimeshakusihi, kitakachokukuta usije ukanilaumu baadaye.
Sikiliza wewe dada. Kumbuka hapa huko kwangu. Wewe ulitakiwa ukae na mume wako umuonye na umwambie. Sisi wanawake tunafuata, sio mimi namfuata mume wako, hapana. Sasa nenda kwako kamuonye mume wako, kama atakuelewa kwangu na mimi sitaki.
Sawa, mimi jibu nimelipata na ninaondoka, ila ninapoondoka hapa nakwambia kitakachokukuta pia itakuwa ni siri yako wewe na mimi, na jambo ambalo litakutokea usije kunifuata na kuniomba msamaha, maana nitakuwa sina msamaha na wewe, kwa sababu wewe ndio umenikosea na nimekufuata kwa wema, lakini wewe umenijia juu.
Ukiona mume wako anakuja kwangu, basi kuna vitu umpi anavipata kwangu mimi. Ovyo.
Nashukuru kwa majibu yako mazuri, ila huo mdomo wako huyo, hicho kinywa chako hicho ni kitu kidogo sana, lakini kitakugharimu mambo mengi sana. Mimi naondoka na nakushukuru sana kwa hayo uliyosema wewe.
Kama unaondoka ondoka tu, mimi unitishi kwa chochote. Ovyo.
Dada anijui vizuri huyu, dawa yake ipo jikoni inachemka. Yesu anajifanya mjeuri, mimi nitakuonyesha na naondoka.
Ila Osi rafiki yangu, haya mambo unayoyafanya sio mazuri. Tabia ya kuwa na wanaume wengi sio tabia nzuri kabisa. Mimi nataka nikushauri rafiki yangu, na usinione mbaya kwa kweli.
Oh, nimekusikia Messi. Ila katika mambo yangu yote ninayofanya, ushaona nishakuja kwako kukomba hata bakuli ya mboga, hata pesa sabuni 500. Nishakuja kukomba. Kwa hiyo niachi. Ukisikia siku nipo na kaka yako usishangae, ndo kazi yangu inayoniweka mjini, si unaelewa?
Ka Osi rafiki yangu wewe ndio kuniambia haya maneno yote kwamba mambo ya bakuli sijui nini sio vizuri. Mimi nakushauri kama rafiki yangu, ndugu yangu wa karibu, mambo ya wanaume wengi sio nzuri. Kuwa na mwanaume mmoja, jua anafanya nini. Hapa kuna maradhi, kuna magonjwa ya ngono rafiki yangu.
Kwa hiyo nikikomba nina shida 50,000 utanipa? Nina shida 50,000 siwezi nipe? Hauna. Mungu wangu we. Afadhali bebi yangu anakuja, nije nikabebike sasa hivi nipate hela ya kula. Kuja kipenzi cha roho yangu.
Sasa hivi
Ila Osi rafiki yangu, mimi nakuonya kama rafiki yangu wa karibu, hiyo tabia acha kabisa. Lisemwalo lipo kama lipo linakuja.
Maneno ya mkosaji. Maneno ya mkosaji siku zote atazunguka alafu atakuja pale pale. Nikuonye mjini hapa akili kichwani. Bye.
sijui unanichukuliaje. Jana nimegharamikia vitu vyangu alafu umeondoka umeniacha. Hivi unanichukuliaje wewe?
We naye unajiita mwanaume, eti umenigharamikia mimi. Umenigharamikia nini? Wazee wanagharamikia huko, wanaachia mijumba, magari. Wewe umegharamikia nini? Eti chips kuku, chips yenyewe kipaja, si kidari. Ka!
Kila siku nakula vya kwangu. Kila siku unanizungusha zungusha. Hivi ni kwa nini unanifanyia hivyo? Hautaki kunitendea haki. Ni kwa nini?
Unataka upewe haki yako? Unataka haki yako? Yaani wewe naye mwanaume unataka haki yako? Ha, ayatoa milioni 2 hapo. Chap chap, afu uone watu tunavyochangamka.
Kila siku unatumia hela zangu. Hii ni siku ya tano unanitoroka.
Nakwambia tena sitorudia. Sitorudia tena. Alafu naondoka. Utaona kitachokukuta.
Eti pesa yangu, pesa yenyewe ifike hata 50,000. Ha! Mwanaume gani unadai 50,000? Yaani mimi ndo mtoto wa mjini, nakula pesa yako afu napita kushoto.
Kutembea na mume wa mtu, kitendo cha kutembea na mume wa mtu sio kitu kizuri ulichokifanya. Umeelewa? Imekuwaje kwanza mpaka unatembea na mume wa mtu?
Wewe unaongea pumba eh? Wewe hujui kama mimi dada yako. Maneno gani ya kuniambia mimi haya? Umekuwa sasa hivi heshima yote imeshapotea. Haya, umesikia wapi haya maneno kwamba mimi natembea na mume wa mtu?
Ila dada, ni kweli ambacho anayesema ndugu yangu. Kwa sababu kitendo ambacho wewe dada nani unafanya unatia aibu. Wachana kabisa na hizo habari dada. Kwa nini unafanya hivyo? Unatia aibu dada bwana.
Hivi nyiwe leo mmetumwa au? Kwa mmekaa huko mmeyapanga kwamba twende leo tukamseme. Eh? Ameogope au? Nyewe kama hamjui kama mimi dada yenu. Kila kitu mnachokula hapa nyumbani vinatoka wapi? Mnajua vinatoka wapi? Kwa nini msiseme miaka yote hii? Kwa hiyo leo hii ndo imewauma sana kutembea mimi na yule, si ndio? Nikiwa kama mimi dada yenu, inabidi mniheshimu na kuanzia leo sitaki kusikia habari hizi.
Ila dada, kwa leo tu tunaomba tu tusamehe, lakini siku zote ukweli tu ndio unauma.
Kwa mimi hapa na sister hapa hatujaona tulipokosea. Umeelewa? Lakini ukweli lazima tuongee kwamba unachofanya sio sahihi. Umeelewa dadangu? Na kushauri ukweli. Tunakwambia ukweli. Tumekuita kwa jambo hilo, kwa kueleza ukweli. Kwa kuwa tumeshaongea, kitakachotokea usitushirikishe. Umeelewa? Tumeshakwambia ukweli. Mimi kuanzia sasa sitakushauri kitu chochote.
Hivyo unaongea upumbavu. Unajua t-shirt yako nani kakununulia? Unajua hii suruali na wewe gauni lako nani kakununulia? Zimetoka wapi hizo nguo? Unaongea upumbavu tu. Tokeni hapo, nendeni huko ndani. Tena msisubutu siku moja kuniita habari zenu. Hivi hawa watoto leo wananichukuliaje mimi? Da, kama nina mbona ananichanganya leo? Ah, yaani sina hata amani hapa leo. Wamenivuruga kabisa.
Hivi kwa nini unabana bwana na kaka yako? Shida nini? Ona mimi natoka kule nakuja kuweka utawala hapa. Siambii chochote kile. Hamna mtu ananifuatilia. Ila wewe kila dakika uko nyumbani tu, nini shida? Siku nyingine usiwe hivyo. Wewe unatoka toka, unaenda unatembea mjini huko. Una refresh hata akili. Acha nikuelekeze ukweli. Ukiendelea kukaa ndani hivi, kila siku yani utakuwa mtoto wa kike.
Naomba tusizoeane. Sasa unaona umeanza kutengeneza mazingira ya uzoefu, sasa hivi umeanza kuniingilia. Kwa hiyo mimi mwanamke. Kwa hiyo sasa hivi unanichukulia mimi kama mwanamke, yani unaanza kusema maneno haya. Haya, wewe mimi nikikaa humu ndani wewe kinakuuma nini?
Ila sikuwa na nia mbaya kukuambia hivi. Baadaye naona brother anatokea. Baadaye tabonga. Ila nitageuka usiwaze.
Poa poa.
Vipi, mbona siwaelewelewe hapo? Inakuwaje?
Yule rafiki yangu tu alikuwa amekuja tunapiga piga story.
Lakini mimi si nilikwambia kuhusu yule kijana?
Ndio brother, lakini naomba unisamehe tu. Alikuwa amekuja ndio, alikuwa amekuja kuniita hapa tupige pige story. Maana alikuwa nimekaa sana ndani. Samahani brother.
Kijana hafai yule.
Sawa sawa.
Yaani nyumbani kwangu hapa mimi huwa simtaki.
Ndio ndio.
Nimekwambia kuhusu hiyo tabia ya huyu kijana. Siitaki. Na wewe saizi unatoka wapi?
Natoka duniani, kwani kuna shida?
Mke wangu, haya majibu ya dharau, kejeli, yaani sijazielewa vizuri. Hebu niambie kwanza shida ni nini haswa?
Hebu achana na mimi bwana. Wewe ndio umesababisha mpaka haya yote yanatokea. Na ndio maana nimekuwa na majibu mabovu kwa sababu wewe mwenyewe adabu huna.
Au mwanamke atakuwa kajua nini kuhusiana mimi na yule binti. Ona, amenijibu majibu ya ambayo hata sijawahi kuyasikia, sijawahi kuyaona, eh? Anthony, hebu njoo mara moja. Anthony, umeona kilichotokea hapa?
Naam. Hapana. Sijaona.
Sasa hapa kuna dharau shemeji yako amenionyesha, sawa?
Ndio.
Basi naomba asije akajua hata kijusi hata mmoja katika mtaa huu na majirani na nani, sitaki wajue labda kuna tatizo pale nyumba ile. Hapana, sitaki. Sawa? Mimi nakwenda kazini.
Shoga, mbona una mawazo hivyo? Umekutana nini tena?
Kweli ndugu yangu, naona mambo mazito amenichanganya akili yangu, yaani amenivuruga kabisa. Yaani hapa nilipo hata sielewi.
Shoga, matatizo yapi tena yamekukuta? Mbona kila siku majanga majanga? Hebu niambie na kusikiliza, kwanza nitakupa ushauri mzuri.
Kuja huko eti wewe unatembea na mume wa mtu, si uache mume wa mtu, atakuja kukukuta usije ukatulaumu. Oh, hivyo yani amenichanganya kabisa.
Hadi yule mdogo wako wa kiume kakufuata akakwambia.
Wote wawili wamenifuata leo na sijui wameyapata wapi. Wamenisema hawa wakaondoka zao ndugu yangu.
Rafiki, wale ni watu wazima, wafukuze wakakae huko kwao, wapange. Shoga, mjini kudanga. Haya, utakaa nyumbani, nani atakuletea hela ya chakula? Utatamani kijola mimi mwenzio kama hivi. Kuvaa kwangu kawaida, kula ndo usiseme. Sasa wewe wasikilize wadogo zako, wale hawana pa kwenda, wachekee wakuharibie mambo yako. Wewe kudanga mjini mpango mzima. Usimwone mtu kavaa kapendeza, ujue yaani ujue hela kaitoa wapi. Ndugu, kudanga nakwambia hivyo tena. Sasa yule kimpata mume wa mtu ambaye ana gari alafu ana kazi za kutafuta mapesa. Baba, jibebishe unavyoweza, sawa eh? Wasikilize wale, hawatakupata 500 ya sabuni. Ukiwaambia wadogo zangu sina 500 ya sabuni, ah, dada umeanza. Wewe wacheke, umeniona mimi na bebi wangu, yani nikipiga simu moja he, kila kitu kimeisha.
Katika siku zote leo ndo umeongea point, nimekuelewa. Nitalitendea ulioniambia.
Shauri yako usipolitendea kazi, mwenzio tokea nimekuja mjini nina miaka 10 sasa hivi sijailipa hata kodi. Si umeelewa? Natumia simu kubwa. Sijai, yani sijui hata bei gani nimenunua, lakini nikipiga simu nataka hiki naletewa. Mume wa mtu ana raha yake tofauti na mume wako wa ndani. Kwa hiyo tumia akili yako mjini hapa, usije ukalala njaa.
Odi wenyewe humu ndani.
Karibu.
Mambo vipi?
Poa, kwema.
Shemeji yako nimemkuta?
Eh, yupo.
Samahani, naomba unitie.
Shoga, karibu.
Asante shoga yangu, maana nimefika nyumbani sijakaa hata sijanywa hata maji. Nimeambiwa unaitwa kuna shoga yako. Vipi shoga yangu, kuna nini?
Shoga yangu, yamenikuta makubwa mwenzio. Ndio maana nimekuja mpaka kwenu, yaani nimekufuata wewe ili tuje tuongee hili swala. Maana wewe ndio ndugu wangu.
Swala gani tena shoga yangu?
Yaani hapa ndipo moyo wote umekufa ganzi kwa vitendo unavyofanya huyo bwana. Ndio maana nimekuja mpaka kwenu nikuite tuongee.
Mbona usiku wote huu shoga yangu?
Lakini ndio nilipofika pale kwenu nikaambiwa umetoka. Kwa hiyo na hizo habari zimechelewa kukufikia. Ndio maana mpaka muda huu umekuja hapa kwangu. Shoga yangu, yule Lucy anatoka na mume wangu.
Shoga yangu, Lucy huyu unayemjua mimi au kuna Lucy mwingine?
Lucy huyo unamjua wewe. Na nimemfuata bibi wewe kanijibu kwa kujiamini asilimia mia, wala haogopi chochote. Yaani hana hofu wala wasiwasi kwamba mtu kanifuata kajua wala nimemtisha, lakini hatishiki. Dada anajiamini balaa. Na ndio maana nikasema nikuite shoga yangu nikushirikishe hili swala, unishauri japo hata kidogo. Maana mimi jambo langu wewe, jambo lako wewe, jambo lako wewe, jambo langu mimi, tushauriane tulifanyaje?
Shoga yangu, mimi nakushukuru. Sasa kazi ni kwako, utachagua moja kati ya mawili, twende kanisani tukafanye maombi au twende kwa mganga tukafanye msukulo.
Kwa mganga? Yaani mimi nilijua utanishauri jambo zuri. Mimi sijawahi kukanyaga kwa mganga. Yaani mpaka umri huu nimefika sijui madhabahu ya mganga, sijui. Leo hii uniambie unipeleke kwa mganga. Aise, nishauri vingine rafiki yangu.
Kwa mganga mimi hapana.
Sikia nikwambie shoga yangu. Sasa hivi mambo kiganjani. Sasa hivi mambo kujiongeza. Inatakiwa ujiongeze. Usipojiongeza hata yeye shilingi 2000 anayokuachia bwana wako hutaipata tena. Kazi ni kwako. Kwenda kwa mganga au kwenda kanisani. Kama kanisani sawa, kama kwa mganga sawa, yote yanawezekana. Maana zote hizo mimi ni kazi zangu.
Sawa, mimi nimekusikia. Lakini kwa sababu sasa hivi muda umeenda, naomba ushauri wako nitaufanyia kazi. Lakini pia nimebaki na viulizo vingi sana. Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu muda umeenda, sasa hivi ni usiku, wewe nenda. Kesho tukikutana, ushauri wako nitakuwa nishafanyia kazi. Nitakupa jibu, ni shoga yangu, siwezi kukuangusha.
Wewe hiyo kesho inatakiwa mimi unipatie jibu kwa wakati ili tusicheleweshe mambo. Inatakiwa mambo yaende moto moto, yakiwa bado ya moto na sisi tuyapeleke hivyo hivyo moto moto. Yes, kaamua na sisi tunaamua zaidi yake.
Shoga yangu, ila una moto, maana jambo hata halijapoa, na ndio maana nakukubali, na ndio maana mambo yangu yote nakwambia wewe. Maana najua wewe mambo yako tukipanga yananyoka yanaenda hivi.
Mimi ndo mwenyewe Esther. Esther unayemjua mwingine huyo ni feki. Siwezi nikalaza mimi vipolo. Ikiwezekana hata leo tuondoke.